Unajua, ndio maana kuna saa wakati mwingine walikuwa wanamchanganya, walikuwa wanamkasirisha. Majibu aliyokuwa anawapa yalikuwa ni yapasua kichwa, yalikuwa hayako kwenye theolojia yoyote ile ambayo wao wanaifahamu. Vunjeni ile hekalu, mimi siku hizi tatu nimeshalijenga. Ni vitu ambavyo haviko, havieleweki. Ule mkate ndio mimi na ile divai ndio damu yangu. Mtakunywa damu yangu na mtakula mwili wangu ili muwe na uzima. Haviko kwenye theolojia yoyote zaidi ya kufikirika labda vile kwa kichawi kichawi hivi. Kuna wakati akawa wakimuudhi, kuna wakati Mafarisayo nafikiri na waandishi wakawa wanamwambia, wanamlaumu sana jinsi ambavyo wanafunzi wake wanavunja Torati, wanaharibu vitu ambavyo ni vya hekalu na nini na nini na nini na nini. Akamwambia wanafunzi wako wana